Acha tu nikuite malaika mkombozi.
Baridi, sema nini mwanetu? Wake za watu achana nao mwanangu, yani kaa nao kushoto, yani kaa nao mbali. Dakika za mwisho umeona leo umenusurika kifo, au sio? Next time utatolewa kitu. Baadhi ya mwili wako kuna sehemu zitakuwa zipo wazi, afu ukamu.
Muuza maji, muuza maji maji.
Kwani yule vipi?
Mama, huyu tokea jana ndio hivyo hivyo. Ana kazi ya kutapika tu, hata sijajua shida ni nini.
Huyu mwenzio itakuwa kabeba msalaba wako. Itakuwa yale yale mwimbo wa Harmonize. Badala ya wewe mjamzito kupata kichefuchefu, yeye ndo anapata kichefuchefu sasa. Nimekumbuka kitu. Ndio maana jana nimemkuta kule jikoni. Na mwana mimi kafanya mkono hivi. Namuuliza kipara una nini? Na mkonjwa hivi baba ana mchele. Analo hilo. Kwani unajisikiaje?
Najisikia kichefuchefu, yani kichefuchefu kinapanda mpaka kwenye nyongo. Si UTI.
Hilo ng'anya. Yaani umebeba wewe mzigo wa mwenzio. Yaani hiyo mimba na yule, lakini wewe ndio unasikia kichefuchefu, kula udongo na kila kitu.
Hii bindimu inawezekana vipi? Ndio maana juzi kati nikajikuta na hamu ya kula limao. Tena hapa juzi tu nikaamua kujisikia, nilikuwa na hamu ya kujisikia kula miguu ya kuku. Niliitafuta mpaka nimeenda Vingunguti machinjioni kwa Pelapela kwa Simba kote nimetafuta miguu ya kuku mpaka nimeipata. Ah, hii sio sawa kabisa kiukweli.
Mama! Kumbe Chris Bando ni kitonga hivi. Ujanja ni kuwahi. Ukiwa na line ya Halotel 10,000 unapata GB 10. 13,000 unapata GB 15.
Chris Bando ana namba 4, ila mimi leo nitakutajia 2. 06 15 75 43 03 au 07 85 73 63 61.
Wewe usizime kamera. Bila kusahau bando hilo linadumu takriban miezi 8. Sisi tunamwamini.
Sisi tunamwamini.
Wewe unasubiri nini?
Unatuma pesa kwanza, kisha unaungwa bando kwa uaminifu mkubwa.
Hakikisha jina linakuja Christopher Luoga.
Kwa hiyo unataka uniambie mpaka leo Panjuani hajapatikana? Na ni zaidi ya mwezi sasa. Vipi, unahisi atakuwa sehemu salama huko aliko?
Ah, hata mimi sina taarifa zozote kuhusiana na yeye. Unajua sisi tuliogopa kwenda kutoa taarifa polisi kwa sababu ya mambo yao. Unajua jinsi yanavyokuwa mengi. Unaweza ukasema unaenda kutoa taarifa alafu mwisho wa siku ukajikuta unakamatwa wewe. Kwa hiyo sisi wote tuliogopa kwenda huko.
Na vipi kuhusu Makonde na mwenzake, wanasemaje?
Ah, leo nimetoka kwao, lakini kwa inavyoonekana hata wao tayari washamkatia tamaa, kwa sababu tumejaribu kumtafuta mtaa mzima, lakini hakuna hata mtu mmoja anayejua wapi Panjuani alipo.
Du, Mwamba atakuwa sawa kweli? Mbona kama hili jambo limekuwa serious?
Mimi mwenyewe sielewi ndugu yangu, na unajua kabisa yule mtu alivyokuwa karibu na muhimu kwetu. Kwa hiyo hapa nilipo nimevurugwa, sielewi A wala Z.
Sema sawa. Mimi acha niende nyumbani, kitachotokea utanijulisha.
Wala hamna shida. Kikubwa ni kwamba sisi tuendelee kuwasiliana tu.
Wewe umeniroga, acha ushirikina. Ha.
Hii huwa inatokea. Yaani mimba na mwanamke, dalili zote unazoona mwanamume. Kwa hiyo hapo tulipo tusikia kichefuchefu wewe, unataka kula udongo, kila kitu utapata wewe hadi homa, hadi usingizi kabisa mwili nyongo nyongo utakuwa na wewe kwa sababu unampenda sana mkeo.
Sasa mimi mwanaume nawezaje kusikia kichefuchefu nianze kutapika? 45 wapi na wapi anasikia kichefuchefu? Nipo na masela zangu, cheo waso sio 45 maskani kabisa tunakula ngida. Unaweza dharau hizo, uchawi sio kitu kizuri bwana. Acha hivi vitu bwana. Mambo gani bwana? Hebu utoe hiyo elizi yako ya kichefuchefu.
Kipara mwanangu wewe, ushakuwa bozi tayari. Haja kuroga. Hiyo ipo kwa wanaume wengi sana.
Alafu we bindimu, haya mambo yote unaweza kuyajuaje? Kama hii hali sijui nampenda sana ndo maana atapika nasikia kichefuchefu. We hapo ulipo upo mwenyewe kama Kevi wa Mwaloni. Yaani maisha yako yaeleweki kama Bushmeni. Unachukua chupa ueleweki unaenda kutupa wapi? Unajuaje kuhusu masuala haya ya uzazi, chemistry, mambo ya association science generation? Wewe unajuaje mambo ya uzazi? Ushawahi kuzaa? We mtu mzima mtoto?
Mimi naelewa japokuwa sina mtoto na sijazaa, lakini najua. Hivi kwanza Kipara nikuulize swali. Naona hiyo mimba unaikadi sana na kuipenda. Hivi unajua kama tazaa mtoto au tazaa boga?
Ah! Wewe uenda kweli ukazaa chula au boga kwa sababu ushirikina ushaanza kwenye kichefuchefu. Sasa ole wako mtoto hapa uje kuleta toto tulizae zombi. Au tujie humu ndani tulizae toto chawa Doto Magari ninapiga kelele. Nani satambuni nani? Ah! Tunagombana. Mimi nataka wasomi kina Baba Levo wakae bungeni waongee pointi. Alafu wewe bindimu wewe ni snitch. Na wewe utafurahi siku hiyo tulizae boga mundani upike futari. Sasa nakwambia hapa tunazaa genius. Hapa tunazaa Justin Statham, mtoto anaendesha magari. Ananyanyua tairi, ananyanyua kule. Yeah.
Ingia.
Ha. Sijategemea kabisa kupata ujio wako hapa. Kwa sababu kama kuongea tayari tulishaongea.
Naona bado ni msafi siku zote handsome.
Ha. Hiyo ni kawaida tu. Karibu. Vipi? Ni Jindo amekutuma hapa au kuna kitu gani?
Hapana, hajui kama niko hapa. Mariam ndo kanielekeza. Okay. Anyway, nimekuja hapa kwa ajili ya Swaraji.
Kine, mateka wangu yuko wapi?
Hapo wenyewe mlamo mimi nilikuwa na nenge mazingira ya Losto nini, nikasema niingie docs kwa watoto mazombi kuchukua mazingira yangu nini. Leo nimedaka mazingira kwa kibadeko hii, narudi hapa nyewe ndo nakuta manyoya mwenyewe ndo na yani nakuwa na define yani sielewi hata inakuwa vipi hapa dakika za mwisho yani ndo nakuta ile da.
Nyamaza! Unaongea nini Kine? Unaongea nini nakuuliza? Unajua nimekuamini kiasi gani kuachia mateka wangu? Alafu leo unaongea simple kwamba mateka amefanyaje? Eh? Wewe sikiliza Kine. Namtaka mateka wangu.
Okay. Najua bado una wasiwasi na mahusiano yetu. Lakini kwa kipindi ambacho mimi na tulikuwa kwenye mahusiano, nadhani ulipata nafasi nzuri sana kunijua mimi ni mwanaume wa aina gani. Kwa hiyo napenda tu kukutoa wasiwasi kwamba mimi niko serious sana na G. Na hata hivyo nilikuwa naomba pia uweze kutusupport katika mahusiano yetu haya.
Najua wewe ni mwanaume wa aina gani. Na ninajua Jia anakupenda sana tu.
Lakini nimekuja hapa kwa lengo la kukupa tahadhari. Jini mtoto wa thamani sana kwa baba yangu na anampenda sana. Hivyo likimkuta lolote lile baya, babangu hatukuelewa.
Asa unadhani ni kipi kibaya ambacho kinaweza kikamtokea G? Mimi siwezi kuwa kikwazo wala kumuumiza G. Ila pia yeye anakupenda sana na kukuheshimu kama dada yake. Kwa hivyo mimi ningeomba tutupe support yako katika mahusiano yetu. Hilo tu ndo swala la msingi.
Ndio maana nimekuja hapa. Ochu, Jindo kwanza katoka kumpoteza mama yake kwa ajili ya issue zilizotokea. Kwa hiyo nakuomba, please, naomba usimuumize mdogo wangu kwa namna yoyote ile.
Namtaka mateka wangu. Namtaka mateka wangu kile. Nakwambia namtaka mateka wangu. Namtaka. Namtaka mateka wangu kabla ya masaa 24. Usipompata mateka wangu nitakuua kama nilivyomuua dada yako.
Sawa. Nakuhakikishia nitamlinda na kumpenda kwa moyo wangu wote. Ila asante sana kwa kutupa nafasi. Kama umeridhia mimi kuwa na G, nashukuru sana kwa hilo. Hao.
Sawa, mimi nilikuja hapa kwa hilo tu. Naomba niende.
Sawa, hamna shida hao. Nashukuru sana kwa ujumbe wako, ila karibu tena pia.
Okay, bye.
Nyie wawili kumbe mnanizunguka. Okay. Asanteni.
G, sikiliza basi kwanza G.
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 Acha Ochu. Ngoja mimi nikazungumze naye.
Lakini mimi sikupendwa, maana wakunipenda taki kunipenda, bado simuoni, unahisi ni nani atanipenda?
Je, unatafuta chuo bora chenye ada nafuu kitakachokupa ujuzi wa moja kwa moja wa ajira au kujiajiri? Usisite. Karibu Jopra Montessori Training College, chuo chako cha mafanikio mwaka 2026.
Tunatoa kozi zenye ushindani mkubwa: ualimu na elimu ya awali, malezi na maendeleo ya mtoto kwa mwaka mmoja, computer application kwa miezi 3 tu. Pia tunatoa mafunzo ya English course. Uwe mfanyakazi, uwe mfanyabiashara, unaweza ukajipangia muda wako mwenyewe wa kuja kujifunza. Bila kusahau, vile vile tunatoa mafunzo ya CCTV camera installation.
Pia tunazo kozi fupi za ujasiriamali, utengenezaji wa sabuni na mafuta, kutengeneza na kupamba keki. Ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu ili kumpa kila mwanafunzi nafasi ya kufanikiwa.
Rafiki, siri ya urembo wangu huu ni kwa sababu natumia products za Jopra Beauty. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0713 47 04 44 au 0616 52 91 89. Tunapatikana Kinondoni Moroko, karibu na stendi ya mwendo kasi.
Tunakuandaa kwa maisha halisi.
Unasemaje wewe?
Rudia tena, maana sijakusikia vizuri. Nahisi kama umeongea Kichina.
Nasema hivi, naenda kumfanya na awe mke wangu wa pili. Vipi hapo, umenielewa?
Tiger, fanya vyote lakini sio kwa kuniolea mke wa pili humu ndani. La sivyo tutauana.
Hapa hakuna cha maswali wala nini. Nipo serious na hili jambo. Na sio ombi. Nakupa taarifa tu. Kuanzia sasa na anaenda kuwa mke mwenzako.
Nini wewe? Hivyo wewe Tiger una akili kweli? Haijalishi dini inaruhusu au hairuhusu. Mimi na ukewenza sawa sawa maji na mafuta. Na kama uwepo wake hapa unakupa mitego, basi nafungia mizigo yake yote aondoke sasa hivi.
Hapa ondoki mtu.
Tiger, msiniambie mpo serious kwa hili jambo. Au nyewe wawili mnanitania?
Hatukutani. Kiukweli tuko serious. Tena nampenda sana na
Tiger yuko serious na anachokisema. Na hapa nilipo nimeshamkubalia Tiger ombi lake.
Unasemaje wewe?
Ji, naomba basi nisikilize kwanza.
Nikusikilize nini dada? Kwa hiyo ndio maana ulikuwa unapinga mahusiano yangu mimi na Ochwe. Kumbe nyewe mna mambo yenu.
Hebu acha basi kufikiria vitu visivyokuwepo. Mimi nilienda kule kwa ajili ya kuzungumza mahusiano yenu na sio kingine.
Acha uongo. Wewe ni mwongo dada. Kwa mara ya kwanza uliponikuta na Ochu, mnichukua na mkaenda kuongea nyi wawili. Hii mara ya pili nakuta mpo chumbani na mnacheka kwa furaha. Alafu nataka kuniambia mna kinachoendelea kati yenu.
Je, naomba nisikilize basi kwanza mdogo wangu. Mimi nilienda kule kwa lengo zuri tu, wala sio hivyo unavyofikiria wewe. Lakini naona una paniki, hutaki kunisikiliza. Mimi hata nashindwa kuelewa. Naomba nisikilize kwanza.
Siwezi kukusikiliza wala kuelewa kwa chochote kile.
Je.
Wewe ndio mtu pekee ambaye ulikuwa unachukia mahusiano yetu mimi na Haisam. Imewezekanaje umenisaidia? Kwa nini usingeniacha mimi nife kule?
Panjwa, usichokijua ni kama usikuagiza.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Mimi sikuchukii kama unavyofikiria. Ila nilivutiwa na wewe tangu siku ya kwanza tulipoonana.
Hata sijui nini amenipa, maana nampenda kupitiliza. Safari yetu imejawa na furaha, mimi nawe tunapendana.
Kwani na huruma basi. Sisi tunahangaika asubuhi mpaka jioni, tunapata sijui 2000 3000. Hiyo ndio inaumiza roho. Alafu nyinyi watoto wa kishua mnakuwa na dharau sana. Umesikia? Sasa mimi dumu langu ni 500. Na hapa 2000 yangu shanipa naondoka.
Ulivyo na macho kuniita, so siku so mchana saa 6.
Nilivutiwa sana na ujasiri wako na hata majibu yako kwa jinsi ulivyokuwa unajiamini. Hukutaka mtu yoyote akudharau, sio kwa kipato, kwa kazi yako na pia kwa hadhi yako. Hapo ndipo nilipovutiwa sana na hisia zangu kuwa nawe. Panjwa, nakupenda sana.
Wewe mpumbavu nini? Una akili kweli? Unajisikia unachoongea? Mimi nampenda Haisam tu. Na hakuna mwanamke yote anaweza kuja kumpindua Haisam katika penzi langu. Nimemweka moyoni, nampenda sana. Na nimesha hapa kutoka moyoni kwangu. Iwe jua, iwe mvua, mimi nitakuwa na yeye tu.
Sasa nisikilize nikwambie. Usichokijua Haitham ashaolewa wiki moja iliyopita. Sasa ni hiari yako. Uwe na mimi au uendelee na msimamo wako. Nakupa muda ujifikirie.
Lakini mimi sikupendwa, maana wakunipenda taki kunipenda, bado simuoni, unahisi ni nani atanipenda? Binadamu tumeumbiwa madhaifu, unafanya vingi ukijua mimi dhaifu. Tatizo hisia moyo wangu na uchoma, nipumzishe kiama nimekiona. Unaniaminisha ni mimi, unanipenda mimi, kumbe wapo wanaokujua zaidi yangu mimi. Meseji za ufuti naziona, sikufichi Mungu wangu anakuona. Sawa moyo wangu Ila umeniumiza, umejua kucheza na akili yangu, umejua kusumbua moyo wangu sawa.